Mimi lazima niuze kuku yangu ijafika bei, lakini lazima bei ya unga lazima irudi chini. Bei ya unga lazima irudi chini. Lazima nimetoa kuku yangu ile ilikuwa nauza 700, sasa inauza 200. Kwa nini? Bei ya unga lazima irudi chini.
Wewe lete lete. Weka bimbo.
Iwezi kuku inakulaje bila unga bwana? Unga lazima irudi chini. Lazima maandamano ni amani, hakuna mnaharibu hali ya mtu. Hii kuku nimenunua nataka nichinje, sina unga. Unga itapatikana aje unga? Unga na unga ya kupika na hiyo hii. Hii maana ni amani, hakuna kuharibu hali ya mtu. Lakini hii kuku huwezi kula bila uzini wa Uluhya. Wewe unapenda ugali. Kama ndio unapenda ugali, lazima tuandamane na unga. Bei ya unga irudi chini kawaida. Sawa? Bei ya unga lazima irudi chini. Ndio tuchinje hii kuku hii.
Tukiona kweli kabisa kama rais anaweza jali watu wa chini, ni heri akuje anza na wale watu wa chini wenye alisema kama mama mboga, mtu wa pikipiki na mtu wa bodaboda, na wale hasa wale watu wakajaribu kuuza vitu kwa matatu vile zetu tunajaribu kuuza vitu kwa matatu.
Nasema maandamano will not help people of Kenya. I think so. The things which will help people of Kenya is that they should lower the price of foods. I think that will be the good thing to do.
Tunaomba viongozi wetu wakae chini, waelewane mambo venye Kenya itaenda mbele. Ruto alichaguliwa pia na watu, Raila pia alichaguliwa na watu. Na Raila akienda kuongea pale, aendi kuongea kwa niaba yake, anaongea hata kwa niaba yenye walimchagua. Namba moja, sasa hii imefika mahali hawa wanasiasa inafaa wakiahidi wa Kenya kitu wakuwe wanafanya.
Hivi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, usirudi nyuma. Sisi tuko na wewe, sisi ndio tulikuchagua, kura pale ikaibwa, na sisi tunajua kwamba wewe ndio ungekuwa unaongoza hawa wananchi. Tunaomba uzidi kupigania hawa wananchi. Tunaomba kwamba waangalie mama mboga pale chini, ule mwenye hoka, mwenye kinyozi pale, bodaboda, wote wanaumia.
Wananchi tupeane nafasi kwa Mheshimiwa Rais ili hali bajeti ijayo ya itakayosomwa mwezi wa 6 tuone kama vitu itashuka ama haitashuka. Thank you.
Je, mimi naweza taka kutoa maoni kuhusu kiongozi wetu wa Azimio. Ni mzuri anatetea sisi, ndio? Lakini kitu ambayo naona ndani ni kwamba mambo ambayo ameunganisha hii mambo ya server, mambo na IEBC, ukiweka pamoja hizi maneno na vile anataka kutetea mambo ya unga, kweli itakuwa ngumu. Maana ukiangalia wabunge ambao wamepita wana ugumu sana kusupport kwa sababu walipita, utaanza sasa kupinga na wako na opponent ambao wanawasumbua wapi nyuma.
Shike shike hivyo. Sema hata umbwa hii, umbwa iko njaa.
Angalia kila kitu iko na njaa. Sasa ikiwa mimi nitakufa, umbwa itapona? Angalia kabisa, mimi nakuomba.
Naomba Mheshimiwa Raila Odinga, wakati ile tulikuwa tukiandamana, wewe ulienda handshake.
Handshake ukaweka unga 230 shillings. Leo hii sitaki kuona ukienda handshake. Nataka tuone maandamano kila wakati hadi mwananchi wa Kakamega atakaporidhika katika nchi yake.
Mimi saa hii kwa nyumba yangu niko na watoto 8. Nikisiaga korokoro moja naona sinema badala ya kukula. Kwa hivyo rais, mimi nakuomba bahali penye huko, mimi ndio Nabii Geoffrey Muchira, nilipiga makoti nikikuomba kwamba uwe rais ambao unaweza jali asola. Angalia saa hii kuku hii iko na njaa. Angalia umbwa hii iko na njaa. Unataka tufanye nini? Huyu mtu unasikia Raila amechukua wafuasi ambao walikuwa wa Ruto, kwa sababu ahadi yenye ulikuwa nayo ndio yenye sasa Raila anazungumzia. Kama wewe utasika hii ahadi, utaona Mkenya akiandamana.